26 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katikati ya watu. Na Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na ya thamani kubwa alimkaribia akamwinamia kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukizwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi ikapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Amen. Tukae. Bwana apewe sifa. Kichwa cha somo cha leo kinasema Yesu anaendea mateso Yerusalemu. Kwenye kichwa cha somo hichi ningependa kuzungumzia mambo mawili. Kwanza, thamani na maumivu ya mateso katika kuendea msimu ama nyakati mpya. Katika utangulizi ningependa tufikiri kwa habari ya thamani na umuhimu wa maumivu katika kuendea msimu mpya. Imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19, tubuni basi. Matendo ya Mitume 3:19, Biblia inasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwamba kuna nyakati zinapita za maumivu, afu kuna nyakati za kufarijiwa, kuburudishwa. Na kinacholeta nyakati za maumivu ni kuto kuwepo kwa Mungu, na kinacholeta nyakati za furaha na burudani ni kuwepo kwa Mungu. Maana alipo Roho, Biblia inasema ndipo penye amani. Wakati wote ambapo Mungu anakuwa mbali na wewe, adui anapata mlango wa kukushambulia. Hasa maumivu na mateso ni sehemu ya kuingia nyakati mpya. Kila mpaka uliobeba msimu mpya una ugumu na gharama zake kuvuka. Ugumu na gharama za kuvuka vinategemeana na thamani ya ng'ambo unayoiendea. Bwana apewe sifa. Kutoka kwenye kipindi kimoja kwenda kwenye kipindi kingine, kuna mpaka unatenganisha kipindi cha mateso na kipindi cha raha. Na kuvuka kwenye huo mpaka kuna maumivu na kuna gharama. Na gharama utakazozitumia kuvuka zitategemeana na kule unakoenda kuna thamani kiasi gani. Bwana apewe sifa. Okay. Kwa hiyo kuna mateso, kuna maumivu, kuna gharama kutoka kwenye hali fulani ngumu kwenda kwenye hali nzuri. Na kwa nini tunazungumzia kwa habari ya Yerusalemu? Kwa nini Yesu anapanda kwenda Yerusalemu kwenye mateso? Kwa nini Yerusalemu? Yerusalemu ni mahali pa madhabahu ya Mungu, ndiko hekalu la Mungu likokuwa. Na walienda kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya sacrifice kila wakati, kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwa hiyo Yerusalemu ni mahali pa ibada, ni mahali pa Pasaka. Pasaka ni neno linalotokana na neno Passover, kuvuka. Passover ambayo inatokana na wakati wa Israeli wametoka Misri, Walichinja ng'ombe wakapaka, walichinja kondoo wakapaka damu kwenye milango yao. Kwa malaika wa mauti alikuwa anakuja kuua, akikuta damu ana pass over, anapita juu ya hiyo nyumba, haingii kuua kwa sababu anajua hawa ni wa kwangu. Ikazaliwa Pasaka hapo. Lakini hiyo Pasaka hiyo ilikuwa ni wakati wa kutoka msimu wa kukandamizwa na kuteswa kwenda kwenye msimu mwingine wa kuwa huru, kutoka Misri kwenda Kanaani. Na ilikuwa na maumivu yake. Hallelujah. Kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa 6. Kutoka 5:6 mpaka 9 inasema hivi: Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyapara wao akisema, msiwape tena watu majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya tofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeni hivyo hivyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, wataabike, wala wasiangalie maneno ya uongo. Hallelujah. Muda wa kutoka Misri umefika. Ni nini kinatokea? Kazi inakuwa nzito zaidi, kazi inakuwa ngumu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni season ya kutoka kwenye nyakati ngumu kwenda kwenye nyakati nzuri. Kwa hiyo kunatokea ugumu zaidi ili kukukatisha tamaa, urizike na mazingira ulionayo, usiwaze kwa habari ya mambo mema ambayo Mungu amesema na wewe. Hallelujah. Farao anasema hivi, wakizidi kazi ikiwa nzito watasahau. Watasahau nini? Watasahau hii habari ya kusema tunatoka tunaenda. Kwa nyakati zinapokuja ngumu, mateso yanapozidi, kuna kitu kinataka kuzaliwa. Kama unielewi, waulize wa mama waliowahi kuwa wajawazito. Bila uchungu hakieleweki. Usipokuja kwa hiari, unakuja kwa drip. Eti shida ni usikie uchungu tu. Kwa hiyo unalazimishiwa ili nini? Ije nyakati ya kutokubeba hapa, ubebe hapa. Ije nyakati ya kutokubeba tumboni, ubebe mkononi. Kwa nini mkononi? Kwa sababu mkononi kuna kusaidiwa. Tumboni hakuna wa kukusaidia. Mkononi ni physically, lakini tumboni ni biologically, psychologically, kila kitu. Yaani yule mtoto unambeba kibiolojia, anashare damu na wewe, na unambeba kimwili pia, na kisaikolojia anakutesa. Kwa kutoka hapo kuja kwenye season ambayo hata unaweza kumpa mtu akusaidia kumpeleka kliniki, inataka some kind of pain, inataka viwango fulani vya maumivu. Unavisubiri, unatamani, unasema uchungu hauchanganyii. Unajua maana ya uchungu? Ndio najua ni nini, ni maumivu. Kwa hiyo nataka yachanganyie. Yachanganyie ili umwe? No, yachanganyie ili kizaliwe kitu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo inapotaka kutokea nyakati ya raha, nataka nikwambie kuna vita itakupata. Kabla hujanunua gari kuna mahali utapita pagumu. Kabla hujaenda kulima hilo shamba kuna mahali utapita pagumu. Kabla hujaingia kwenye hiyo kazi kuna mahali utapita pagumu. Wakati unataka ku step out of bondage, kutoka kwenye vifungo kwenda kwenye uhuru, kuna magumu yatakuja. Lengo la hayo magumu ni kukuvunja moyo sometime, lakini kiroho Mungu anayaruhusu ili uongeze bidii. Ukiangalia katika mtazamo wa kimungu utaongeza bidii. Ukiangalia katika mtazamo wa kibinadamu utakata tamaa, utafifia. Hallelujah. Kwa hiyo kuna kitu kinataka kuzaliwa duniani. Roho ya mauti imetawala watu. Mungu anataka kuleta uzima na kuondoa mauti. Kwa hiyo lazima uchungu uje, na aliyepewa jukumu la kubeba huo uchungu wa kuizaa dunia kwa upya, kuizaa katika roho, maana imezaliwa katika mwili. Aliyebeba hilo jukumu, hiyo mimba aliyeibebeshwa ni mtu anaitwa Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Anasubiri kwa hamu Uchungu hauchanganyii. Anasubiri kwa hamu saa ya kuzaa alichokibeba miaka na miaka. Kwa hiyo akamwambia, naona this is time. Anaambia, naona sasa ndio wakati tunaenda Yerusalemu. Uchungu kule utaongezeka, kitazaliwa kitu. Hallelujah. So ni mambo gani yanampata Yerusalemu? Moja, usaliti na kuuzwa kwa wauaji. Yesu aenda Yerusalemu, mateso. Mateso ya kwanza usaliti. Hakuna kitu kinauma kama kusalitiwa. Wangapi wamewahi kusalitiwa? Hata usiponyosha nakujua. Uso wako unanionyesha. Hiyo kitu isikiege bwana. Na kiwango cha maumivu ya usaliti kinategemeana na kiwango cha mahusiano. Yaani maumivu ya mtu aliyekusaliti yanategemeana na kiwango ambacho ushamfungulia mlango. Hata kiwango cha intimacy kina determine kiwango cha pain. Kiwango cha mahusiano kinaamua kiwango cha maumivu. Hata huyu jamaa Yesu alikuwa na jamaa yake anaitwa Yuda. Yuda ni mtunza hazina. Na siku zote kwenye mahusiano mtunza hazina na boss wanakuwa na mahusiano. Utaacha kuongea na watu wengine wote, lakini huwezi kukwepa kuongea na mtunza hazina wako, maana nothing you can do. Huwezi kufanya kitu chochote bila kumconsider, kwa sababu jambo lolote lililofanyika kwenye issue yoyote inataka pesa. Yuda. Sema Yuda. Baba. Mstari wa 14 mpaka 16, Biblia inasema, wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Hakuna usaliti wa bure. Lazima kuna kitu, toa kitu nimpige huyu jamaa chini. Mwanaume, kuna mwanaume aliwahi kupigwa chini hapa? Akasema, wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. They are together, wako pamoja. Yesu yuko naye kwa nia la kumwandaa aje awe mwanafunzi, na Yuda yuko naye kwa nia ya kumwotea amalize. Kwa hiyo wako pamoja sasa, Yuda, Yesu, Petro. Yesu purpose yake ni moja, kuwasaidia ili washike kijiti saa hata kuwepo. Na huyu mmoja purposely, kwa makusudi, Yuda anamwotea atajichanganya wapi nimalize. Na Petro bila kujua, naye ni msaliti, lakini bila kujua, kwa sababu si kwa mapenzi. Kwa hiyo Yesu anaambia tunapanda kwenda Yerusalemu, mateso yanakuja. Lakini kabla ya mateso ya mwili yatatangulia mateso ya moyo. Nitasalitiwa kwa atanijeruhi moyo. 26 ile anasema, maana najua, 26 mstari wa pili, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adam atasalitiwa ili asulubiwe. Asa nafikiri nahitaji kuwind hapo habari ya usaliti. Oh, na nawishi nitumie muda mfupi. Huyu jamaa usaliti wake uko kwenye form tofauti. Kwanza anasalitiwa na watu ambao walitakiwa wamsupport, makuhani. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakati ule wakuu wa makuhani, makuhani nani? Ni kama maaskofu, wakuu wa majimbo, wachungaji. Waliitana kwa mkuu mmoja wa kuhani, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja wamkamate Yesu. Makuhani hao, watetezi, faraja, wale watu ambao ndio mahali pa kukimbilia, wamekaa kikao. Mambo ambayo ndio maisha tunayoishi.
Napenda kuwatia moyo mtu yote anayepita kwenye nyakati za kusalitiwa. Kwa nini Yesu? Kwa nini haya yote anampata Yesu? Yesu anataka kuwa role model. Anataka kuwa kielelezo cha maisha ya Kikristo, ili Wakristo wajue kuna kusalitiwa katika maisha yao. Kwa hiyo anatakiwa apitie hili nalo ili watu wajue kwamba kuna mambo ya kupitia kama hayo. Kitabu cha Isaya mlango wa 54. Isaya 54 mstari wa 15, Biblia inasemaje? Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote wakusanyanao juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya. Unapopita kwenye nyakati za usaliti, simama na hilo andiko. Kukusanyana maana yake nini? Wanaitana, njoo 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 tufanye juu jamaa tumalize. Anasema wataanguka. Wataanguka maana yake nini? Kuna watapiga magoti wasema oh, sorry. Sema sorry. Kama tunaelewana nipungie mkono. Isaya mlango wa 8 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama. Kwa nini? Kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Unapopita nyakati za vita, vikao vimekaa vya ukoo, vya familia, wamekaa wanasema hey, huyu mali. Wewe simama kwenye maombi, sema maneno mliosema nayabatilisha. Mashauri mlioshauriana pamoja nayabatilisha. Hayatasimama kwa maana Mungu yuko pamoja nami. Yesu alisemaje? Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko au wa dunia. Hallelujah. Hallelujah. Jambo la pili ambalo linampata Yesu kule ni kuandaliwa kwa kufunuliwa uthamani na umuhimu wake. Yaani Mungu anataka kwenda kujitukuza kwa Yesu. Kwa hiyo anaandaliwa, atajitukuza kupitia mateso, lakini kuna vikitu, matukio yanatokea hapo. Yote ni kwa utukufu kwa Bwana. Hata usaliti, Mungu mwenyewe ndo anaplani kila kitu. Lengo lake ni kusaidia vizazi vijavyo. Sehemu ya hicho kitu ni huyu binti huyu. Huyu binti inasemekana alikuwa ni kahaba. Alienda na marhamu, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu. Alienda na marhamu. Hii marhamu yani wanawake wakijipaka wana attract. Kwa hiyo yule dada alikuwa na hiyo marhamu yake, alikuwa anaitumia specifically kwa ajili ya kuattract. Akaamua awamu hii acha niende kwa huyu jamaa. Akaamua kwenda nayo kwa Yesu. Kwa hiyo wakati anampaka Yesu, wale wanafunzi wanasema ina maana ameona ya kujipulizia itoshi mpaka amekuja kumwagia. Asa Yesu alikuwa ni spirit divine, wanasema in nature. Kwa anaona mpaka kwenye mawazo yao wanachowaza. Bwana apewe sifa. Wanasema si awape maskini. Lakini Yesu akasema, mbona mnamtabisha huyu mwanamke? Anachokifanya ni kitu sahihi. Kwa maana siku zote maskini mpo nao, lakini mimi hamnami siku zote. Anawaambia hivi, acha afanye. Kwani kwa sababu soon mtatamani kunifanyia vitu vya gharama kuliko hivi, sitakuwepo. Bwana apewe sifa. Story ya mama, Yesu alimwambia umesamehewa dhambi zako, kwa sababu ajenda ya huyu dada haikuwa kama alivyofanya kwa wanaume wengine. Ajenda yake alitamani kutoka kwenye kile kifungo. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anayefanya ukahaba kwa kupenda. Na ukimkuta anapenda ni addiction. Ameshakuwa addicted, lakini alianza kwa maumivu. Na ngoja nirudie. Mtu yote ambaye anafurahia uovu, ile kufurahia uovu ni addiction, ni mwathirika wa huo uovu. Sio kwamba anapenda hata kama unaona anachekelea na kujibu vibaya, no. Ameshaathirika na huo uovu. Kwa hiyo anaongea hivyo anavyoongea kama sehemu ya kujifariji. Lakini wakati anaanza, alianza kwa maumivu na kulia, kusema kweli mimi ndio nimefika mahali najuza. Analia, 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 anavyoendelea, anavyoendelea, anakuwa addicted. Akishakuwa addicted sasa anakufa ganzi. Na saa nyingine hajafa ganzi, moyo unaumia, Lakini anajizima data kana ili kukabiliana na attack zako. Kama unamkabili kwa maneno, hey, kahaba, hey, anakujibu vibaya, lakini unakuta moyoni anaumia. Kwa huyu mama pamoja na kuwa na hiyo tabia, alimwendea Yesu akiwa anajua hichi ni kifungo. Kwa hiyo alifanya yale yote akiliyofanya akijua Yesu ana uwezo wa kunitoa kwenye hichi kifungo. Bwana apewe sifa. Na Yesu alimtoa kwenye hichi kifungo. Biblia kama sikosei, ndio mwanamke pia wakati Yesu amezikwa alikimbilia kule kaburini akitaka kumpaka Yesu marhamu tena akiwa maiti. Haleluya. Lakini kuna kitu cha kujifunza hapa. Petro na Yuda, the best friend, marafiki wa karibu na Yesu, wamemsaliti. Kahaba aliyekuwa huko mtaani anayedharauliwa amekuja kumtia moyo. Kuna kitu tujifunze hapa. Wakati unakumbatia watu ambao unafikiri ndio watu sahihi, be smart na uwe na akili. Usiwasahau wale unaowadharau, kwa sababu pengine kwenye shida hawa unaoona wa maana watakugonga kichwa na wale unaowadharau watakutia moyo. Haleluya. Kujifunze kubalance. Tunajifunza nini? Nimejitahidi kusema dondoo na kusema kitu cha kujifunza kwa kuunganisha vyote pamoja. Lakini tunapowaza sasa kwa habari ya kuendea Kwaresma, nimekuambia kwamba mateso yana umuhimu wake kinapofikia kuzaliwa kitu fulani kipya. Na kwa kuwa tunaendea Kwaresma, nisiache kukuacha na ujumbe wa Kwaresma. Haya yote tunafundishwa, tunakumbushwa kitu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akauficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Amen. Naomba niishie hapo. Mstari wa 7 unasema hivi, mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona mateso ya ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitawatuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amen. Bwana apewe sifa. Mungu anataka kukomesha nyakati za utumwa na kuwapa watu nyakati za uhuru. Hasa anachokifanya Mungu, anatafuta mtu ili amtumie. Na Mungu anamtokea Musa. Asa Musa, tunataka tu tafakari hapa Kwaresma inaanza. Tunataka tufunge siku 40. Musa anaona kijiti kinawaka. Impact ama madhara ya kijiti kuwaka kwa Musa, kwanza kile kijiti alipoona kinawaka aligeuka aangalie. Alipogeuka Mungu akaanza kumsemesha. Hallelujah. Nataka niongee mambo machache. Kijiti kuwaka, Musa kugeuka, Mungu kusema. Kugeuka Neno la Kigiriki la Kiebrania linalotafsiri kugeuka, au neno la Kigiriki linalotafsiri kugeuka ni neno tubu. Kutubu ni kugeuka. Kwa kugeuka ni kuacha mwelekeo unaoenda na kufuata mwelekeo mwingine. Kwa kitendo cha kijiti kuwaka ni Mungu anatafuta attention ya Musa. Musa alikuwa amefocus kwenye kondoo, kwenye mbuzi. Alipoona kijiti kinawaka, kile kijiti kika cut off network yake na mbuzi. Akageuka. Kwa kama kondoo ilikuwa inapiga kelele kule, alikuwa switched off. Network ya akili zake kwenye kondoo ili switch off kwa muda, afu ikawa on kwenye kijiti kinachowaka. Kwa inawezekana Musa baada ya kutoka pale alienda kutafakari, Mungu wangu, hivi si nilikuwa nachunga kondoo? Lazima alizikuta zimetawanyika. Kwa nini? Kwa sababu alipay attention, alizingatia kitu ambacho kilikuwa nje ya mipango yake na akaacha kitu ambacho ndicho kilimpelekea kwenye yale mazingira. Hallelujah. Baada ya hapo Mungu akaanza kumsemesha. Ili Mungu amsaidie mtu, kitu kinachomsaidia mwanadamu sio muujiza. Muujiza unakamata attention ya mtu. Kinachomsaidia mwanadamu ni maelekezo. Hallelujah. Mapito, majaribu, vita, changamoto zote mwanadamu anazopitia, kitu cha kumtoa hapo ni neno. Yesu alisemaje? Mtu hataishi kwa mkate tu. Tafsiri yake ni nini? Ni kweli mkate una umuhimu, hataishi kwa mkate tu. Maana yake hatuwezi kukwepa mkate. Akasema bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Lakini tunahitaji neno. Tule mkate lini na lini tusile mkate? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo njia ya kuwatoa wana wa Israeli Kanaani ilikuwa ni just an instruction, maelekezo. Mungu anataka kumpa Musa maelekezo, lakini Musa hajazingatia kusikia kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu akadraw attention ya Musa kwa kuwaka moto pale. Musa akaconcentrate kwa sababu kile sio kitu cha kawaida. Akazama pale, kichwa na akili yake yote hivi. He, he, he. Ndipo Mungu akaanza kuongea. Ni nini nataka kusema na wewe? Unataka kuvuka mahali kwenye hii Kwaresma. Tunataka neno moja tu la Bwana. Napenda mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, sijui kijana wangu yuko hoi hawezi. Yesu akamwambia nitakuja nimpone. Akasema, sema neno tu atapona. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini neno? Neno ni noma. Noma tafsiri yake ni wind. Wind tafsiri yake ni roho. Neno ni roho. Yohana 6:63, maneno haya niwaambiao ni roho tena ni uzima. Na hichi ninachokuambia ni roho tena ni uzima. Hallelujah. Kwa nini Mungu anataka kutoka kwa wanadamu kwenye kipindi cha Kwaresma? Attention. Nipe sikio lako, nipe macho yako. Concentrate na mimi. Nisikilize, niangalie, niamini, nitumainie. Asa ili iwe iweze kutokea, usiangalie shida zako. Punguza kuconcentrate na biashara zako. Punguza kuangalia mavyeti aliyokuandikia daktari. Punguza kuangalia maneno aliyokuambia. Angalia Mungu anasema nini juu yako awamu hii. Hallelujah. Hallelujah. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli nyoka zimekuwa kali zinawauma sana. Waambie tengeneza nyoka ya shaba. Waambie waangalie yule nyoka wa shaba. Kila atakayemwangalia atapona. Biblia inasema ya kwamba watu waliong'atwa na nyoka wakaangalia vidonda vyao, wakasema, amening'ata tena na mama anakufa. Wakadancha hapo hapo. Na walioumwa na nyoka wakaangalia pale, vidonda vyao vikapona. Hallelujah, hallelujah. Roho wa Bwana anasema na wewe, haijalishi unapitia jambo gani, Haijalishi una maumivu gani, haijalishi una vita gani, usiangalie vita, mwangalie Bwana mwenye majibu ya vita yako. Haleluya, haleluya. Maana maandiko yanasema kama ambavyo Mungu alimuinua nyoka wa shaba jangwani, Israeli wakamwangalia wakapona, vivyo hivyo ndivyo kama ambavyo Musa alimuinua nyoka, Israeli wakamwangalia wakapona, vivyo hivyo Mungu alimuinua Kristo juu ya msalaba ili kila atakayemwangalia apate uzima wa milele. Haleluya. Sio uzima wa muda, uzima wa milele. Yeah. Sasa nikwambie, Yesu aliwaambia hao maskini mnao siku zote, na mimi nawaambia hivi, shida ni shida mpaka unakufa. Kila mtu ana shida yake. Wanaoendesha magari wanaendesha magari, wana shida zao. Mnaowaona wanajitamba na mapesa, wana shida zao. Watu wengi wenye hekima hawapendi kuzionyesha shida, wanapenda kuonyesha furaha zao. Kwa hiyo wewe ukijiona mwenye shida, unajiangalia tu shida, unaangalia shida, unaangalia shida, zitakuua. Lakini ukichagua kuzipuuza na kuzidharau shida na kumwangalia Yesu ambaye anajibu la kila jambo, Bwana ataleta uzima katika jambo lolote linalotaka kufa kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Tunageuka. Haleluya. Turn around. Kwa lugha nyingine, repent. Change your lifestyle. Hii kipindi ya Kwaresma, rafiki yangu, badilisha route. Kama route zako ni mchepuko ba nyumbani, geuza route kanisani, wapi Bible study kwa mke wangu. Hivi mnanielewa? Nimesema Mungu analeta msaada kwa maelekezo. Na mimi nishakupa maelekezo. Najisikia kuflow maana bado na maneno mengi ya kuongea, lakini acha niishie hapo. Alafu sio wanaume tu, hata wanawake na wenyewe ni wajanja wajanja. Kama mwanamke naye una kiraundi chako unazunguka. Badilisha lifestyle. Mwambie mwenzako badilisha lifestyle.